Mimi sijakurekodi Shem. Aliyekurekodi ni rafiki yako.
Rafiki yangu?
Ndiyo, yule ambaye ulinikuta nimekaa naye pale.
Veso.
Nenda upande wa picha. Kama hajazifuta lazima tu utazikuta huko Shem.
Oh yes, barabara kabisa, tunaendelea kusonga mbele na series yetu kali kabisa ambayo inafahamika kama Siri ya Huba, ikiwa ni msimu wa pili kwa maana ya season 2, na hii ni episode ya 25 ya series hii kali kabisa ambayo imeteka hisia za mashabiki. Kisha tu kama bado hujaungana nasi, unabonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele, basi utakuwa haupitwi punde tunapo-upload episode mpya ya series yetu ya Siri ya Huba, lakini pia tunapo-upload series zingine kali kabisa, bila kusahau love story mbalimbali ambazo zinawekwa hapa kila siku. Hii ni episode ya 25 ikiwa ni season 2 na series inafahamika kama Siri ya Huba. Tuende tukatazame nini kimejiri katika episode hii. Sasa nikukumbushe kule mwishoni katika episode ya 24 bwana, tuliona RK ndo hivyo tena akiwa tayari amepewa ukweli wote na shemeji yake ambaye alihisi yeye ndiye aliyemrekodi kipindi ambacho yuko na Maria na kumtumia mpenzi wake Aisha. Sasa RK aliamua aende moja kwa moja kumtafuta shemeji yake na kisha kumwambia, shemeji, hivi nimekukosea nini mimi? Nimekufanyia kosa gani hasa ambalo unanilipiza ubaya huu ambao umenilipiza? Shemeji yake anashangaa, anamuuliza, Shem, ni kitu gani kibaya ambacho nimekufanyia mimi? Mbona sikuelewi? Na isitoshe, kila siku tukionana huwa ni mtu ambaye unanishauri na mimi nakushauri, ni mtu ambaye tumekuwa tukibadilishana mawazo. Leo hii tena unaniambia kitu kibaya, ni kitu gani hicho? RK anamwambia shemeji yake, sikia wewe, usijifanye mwema ukajifanya unahubiri amani wakati umeficha panga nyuma. Wewe ni kitu gani kilichokufanya unirekodi nikiwa na Maria na kisha ukaona haitoshi ukaamua kumtumia mpenzi wangu Aisha? Shemeji yake RK anashangaa na kushtushwa na habari hiyo, huku akiwa haelewi nini kimetokea. Anamwambia, Shem, ni tangu lini mimi nipate ujasiri huo? Kiukweli namwapia Mungu kabisa, siwezi kufanya kitu kama hiko mimi. Na isitoshe mimi sina ubaya na wewe hadi nifike mahala eti nikurekodi alafu nimtumie mtu ambaye sina ukaribu naye. Ila kwa kuwa yote haya yametokea ni kwa lengo tu la kunisingizia, basi acha nikwambie ukweli ambao pengine utakuweka wewe huru. RK anamwambia, ni ukweli gani utanieleza wewe? Unataka kunidanganya nini ambacho mimi nitakuelewa? Umenirekodi video kwa kunivizia. Ina maana mambo yote ambayo nimekuwa nikikufanyia wewe umeyaona kwangu ni mabaya. Shemu wake anamwambia, hapana bwana, wala sio mimi niliyekurekodi. RK anamuuliza, kumbe ni nani huyo aliyenirekodi kama sio ni wewe? Anamwambia aliyekurekodi ni yule rafiki yako. RK anashtuka kwa taarifa hiyo baada ya kuambiwa kwamba rafiki yake ndiye aliyemrekodi. Anamuuliza, Shem, ni rafiki yangu gani huyo aliyenirekodi? Shemeji yake na RK anamwambia, rafiki yako yule ambaye siku ile wakati unakuja wakati nikuta naye pale nikiwa nazungumza naye ndiye aliyekurekodi na ndiye ambaye alimtumia picha mpenzi wako. RK anashangaa na kushikwa na butwaa. Hivi kuna ukweli gani ambao shemeji yake anamueleza? Ina maana huyu itakuwa amepanga mpango wa kutaka kumwongopea tu yeye, ama imekuwaje? Anamwambia, Shem, hebu acha uongo wako bwana, yule hawezi kunirekodi bwana. Lakini anamwambia nenda kwenye simu yake na ukague, utagundua hilo. Kwa upande wa pili sasa, Veso ambaye ndiye mbea na aliyemrekodi RK amekuja huku kwa Benson akiwa na ubuyu ama umbea ambao anataka kumpa. Benson anatoka na kisha anamkaribisha. Karibu bwana Veso. Ehe, vipi? Kwema huko ulikotoka? Anamwambia kwema tu. Anamwambia okay. Niambie, Unajipigani leo? Maana yake sijaongea na wewe tangu asubuhi. Veso anakaa vizuri kisha anamwambia, aisee, leo na mambo mengi kabisa ya kukueleza. Anamwambia mambo gani hayo? Anamwambia kwanza nataka nikueleze tu kwamba huku bwana nimekinukisha bwana. Benson anashangaa, umekinukisha nini tena? Veso anamwambia Benson, unajua nini boss? Jana si unajua nilienda kule kwa kina Maria. Huyo bwana RK anaendaenda sana kwa Maria bwana. Benson anamwambia, huwa anaenda kufanya nini? Anamwambia, bwana RK huwa anaenda kule, na mimi jana baada ya kuwepo pale nikawa nimemkuta RK ghafla ameingia kwa Maria. Anamwambia, baada ya kuingia huko ikawaje tena? Anamwambia baada ya kutoka ya kuingia kule, kwanza alitusalimia pale, na kisha baada ya kutusalimia akaingia moja kwa moja kwa Maria. Na baada ya kuingia kwa Maria, si unajua tena, mimi nikapiga chabu, nikamuona yupo na Maria. Nilichokifanya nikachukua simu yangu chap pasta tu, nikavuta kamera. Nilipovuta kamera nikawazoom, na kisha nikachukua video fupi, na baada ya hapo nikamrushia Maria bwana, nikamrushia Aisha. Baada ya kumrushia Aisha nikawachia wenyewe tena jambo lao. Aisee, kimenuka. Na hivi ninavyokuambia Aisha hayupo kwao, hayupo kwa RK, amerudi kwao kwa sasa. Benson anafurahi kwa taarifa hiyo, huku anamwambia, oh, heko safi sana. Aisee, wewe jamani, bonge la genius kiukweli, na wala sipingi wala sishangai kufanya kazi na wewe. Kiukweli ni mtu muhimu sana, umekuwa ni mtu ambaye unaweza kufanya mipango kiukamilifu kabisa. Naambia alafu unajua nini? Kumbe Maria na mimba ya RK. Benson anashtuka. Maria ana mimba ya RK? Kivipi? Ambaye ndo hivyo bwana, kwa sababu nilivyoongea naye RK nikamuuliza nini kinachomfanya aende kwa Maria, ndo akanambia hivyo bwana, Maria ana ujauzito wake, kwa hiyo hawezi kumwacha kabisa kwenda kule. Lakini kwa upande wa Aisha ndo hivyo tena, baada ya kutumiwa video na Veso alimkasirisha sana, na kisha akamtumia mjumbe RK ya kumwambia yeye basi tena kwenye mahusiano yale ambayo yanamtesa sana. Sasa tunamuona akiwa nyumbani huku akiwa anajilazalaza tu kutokana na msongo wa mawazo. Sasa mamake ndo hivyo tena, amekuja akimuuliza, wewe vipi mwenzetu, mbona unalala sana? Una shida gani? Anamwambia hamna, nimeamua tu kupumzika pumzika, si unajua. Anamwambia sasa sikia, nisikilize vizuri sana. Aisha ananyanyuka na kukaa kitako. Mimi niambie mama yangu. Anambia sasa kuna kijana alikuja kukuulizia hapa, na katika maongezi yake alisema kwamba anahitaji kukuajiri katika duka lake la simu lililopo Kariakoo, na mshahara ambao atakuwa anakulipa ni kiasi cha shilingi milioni 1 kwa mwezi. Aisha anastuka sana, kisha mamake anamwambia hata hivyo aliniachia namba yake ya simu ili ukiwa tayari uweze kumtafuta na kukubaliana ili uweze kwenda kuanza kazi. Umenielewa mwanangu? Aisha anamwambia sawa, nafurahi kusikia hivyo kwa sababu na lengo langu kwa sasa pia nipate kazi japo nipate fedha ya kuweza kujikimu na kufanya mazingira mengine hata kukusaidia wewe. Lakini kwa mshahara huo mbona umekuwa ni mkubwa? Unahisi kuna ukweli kwenye hilo? Anambia kuna ukweli. Aisha anamwambia mama yake, na yeye amenijuaje mimi? Au amekwambia anaitwa nani? Akaambia kiukweli hakuniambia anaitwa nani, isipokuwa kama nilivyokueleza kwamba ameniachia namba yake ya simu. Na kuhusu kukujua wewe ni kwamba kuna siku katika matembezi yake alikukuta ukiwa unaingia hapa ndani, na ndio maana aliamua kuja kukuulizia. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa, nitakupa namba yake umtafute ili ikiwezekana, siku ya Jumatatu uende ukaanze kazi. Aisha anambia sawa mama, nashukuru sana, nafurahi kusikia hivyo. Basi utanipatia hiyo namba na mimi nitamtafuta, wala hamna shida. Anambia sawa, usijali, ila ndo unyanyuke sasa uende dukani ukanunue mboga ili uweze kuja kupika kula. Sawa, maana mimi kama kawaida yangu sihitaji msichana ambaye yuko mpole mpole, kwa maana hawezi kazi. Nahitaji Mwanangu, uwe unajituma ili kesho na kesho kutwa usipate tabu katika maisha yako. Anamwambia sawa mama, nimekuelewa, wala hamna shida, nitaenda, ila acha nipumzike kidogo. Anambia sawa, ndo hivyo, ila zingatia hayo niliyokueleza. Kwa sasa mimi acha nikafagie kwanza, nikimaliza nafikiri wewe uwe usharudi sokoni na uweze kuanza kupika ili tuweze kula mchana, sawa? Anambia sawa mama. Mama yake anaondoka, kisha Aisha anabaki mwenyewe huku akijisemea moyoni, anasema mama naye huyu si ni kweli, sijui ni matapeli tu anamdanganya, ila acha tuone, naomba tu Mungu iwe kweli, kwa sababu mshahara wa milioni 1 ni mshahara mkubwa sana. Kwa hiyo nikiwa napata milioni 1 basi kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu hiyo itanisaidia mimi kuhimili maisha kwa sasa, maana ndio hivyo tena, niko single mwenyewe, sina kitu. Sasa nisipokuwa na kazi inakuwa ni changamoto kweli kweli. Tunaona tayari kwa upande na wa Aisha yuko nyumbani na tayari ana feel comfortable kwa sababu amesharudi kwa mama yake na kila kitu anahisi kiko sawa tena. Na kuhusu RK sasa, pengine ni sababu ya kuweza kusahaurika kabisa kwa yale ambayo amemfanyia. Lakini kwa upande mwingine tukumbuke ya kwamba Aisha alikuwa bado hajaachika na mumewe mpaka sasa hatujui yuko wapi. Kwa upande wa Maria tunaona kabisa alifurahishwa na taarifa ya RK kuweza kukimbiwa na mpenzi wake, kwa sababu kama unafahamu kwamba Aisha na Maria ni watu ambao hawapendani, na ikumbukwe Maria ni ex girlfriend wa RK. Kwa hiyo kumuona kujiri katika episode ya 26 ya Siri ya Huba.